Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam, vile vile mambo ambayo Muislamu ambaye anayesali anataka kuwa na khushui ajipushe nayo ni alhamu walgham, ni mtu kuwa na majonzi na huzuni. Yani mtu kakaa katika maisha yake kasibiwa na tatizo, kaibiwa gari yake, kaibiwa Honda yake, kapata msiba, zile huzuni ambazo zinazomkabili anazokuwa nazo katika moyo zinakwenda kinyume na khushui. Khushui unahitaji moyo ambao umetulia, umetulizana. Kwa zile yale majonzi ambayo ni msibu Muislamu kwa jambo lolote, aone kwamba huu ni msiba ambao Allah kanipa, ni mtihani, anijaribu, nastahiki mimi kuwa na subra na nijiepushe nayo haya majonzi kwa kadri ya uwezo wangu, nijiweke mbali ili niweze kuwa na khushui na nikubali kila mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa, na nishukuru na nisubiri kwa msiba ambayo ile nisibu, kwa tibu yale majonzi na ile huzuni, ili moyo wake uwe safi, aweze kuwa na khushui. Lakini vile vile katika kitu ambacho ajiepushe nacho, alhiqdu walhasadu walghillu walmukhasamat. Hasad, chuki, ugomvi, yote haya ni katika maradhi ya moyo ambayo unayomweka mwanadamu anayesali mbali na khushui. Mtu anapokuwa na hasad, anapokuwa na chuki, anapokuwa na ugomvi na mwenziwe, hawezi kuwa na khushui. Kutoka baadhi ya watu chakula chake ni kugombana na mtu. Akigombana na mtu anasema ndiye mahakamani, amtie mtu jela au ampige mtu, agombane na mtu, ndio anafurahi. Kwa mtu kama huyu hawezi kuwa na khushui. Sasa moyo wa unyenyekevu hauwezi kuwa na mambo kama haya. Kwa mtu akiwa na ugomvi na mwenzake, mtu akamsemesha mwenzake, mtu akiwa na hasad, mtu akiwa na chuki, ili awe na khushui katika ibada yake, anatakiwa moyo wake autakase na haya mambo. Lakini vile vile katika mambo ambayo mtu ajiepushe, al-ujub, kujiona, wal-ghurur, na kujigamba kama mimi ndio mimi, kwa sababu kujiona na khushui vitu vile tofauti. Sababu khushui ni unyenyekevu, ni kujidogosha, ni kujidhalisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mtu huyu ana sifa ya kujiona, kujigamba kama mimi ni bora kuliko wote duniani, haiwezekani kukaa khushui na kujiona. Kwa lazima aone kama yeye ni sawa na watu wote duniani, bali mtu bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mcha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mtu bora, sio mtu ambaye kwa mali au kwa nguvu au kwa kuwa na fikra nzuri au kwa kusoma sana. Yote haya hayana ubora ikiwa ndani yake hakuna takwa. Lakini vile vile Muislamu atakiwa ajiepushe na ria, kujiona, kujionyesha kwamba mimi ninafanya ibada kwa ajili ya watu. Ria inaharibu amali, kwa lazima tufanye ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ria chakula chake ni watu kukusifu na watu kukupenda. Kwa unafanya unasali watu wanakupenda, unasali watu wanakusifu, lakini kukosa watu kama kukusifu na kukupenda, kwa ibada yako hii inakuwa ni dhaifu, kwa sababu hujapata chakula cha ibada ambayo ni kusifiwa. Kwa unasali kwa ajili ya watu wanakuona mashaallah, unasali kwa ajili ya watu wanakupenda. Kwa yote haya inakuwa inaharibu ibada, kwa kuwa wewe unasali si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tujiepushe na hizi takataka ambazo zinawezekana katika moyo, moyo uwe msafi, ili moyo huu uweze kukabili ile khushui katika sala, na sala zetu ziwe na thamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.